Mwakilishi wadi wa eneo la Korogocho, Absalom Odhiambo, ameomba serikali ya kaunti ya Nairobi kuongeza kiwango cha fedha za kuwasaidia watoto wasiojiweza kuendeleza elimu katika mitaa ya mabanda. Mwakilishi huyo anasema kwamba mitaa hiyo ina changamoto nyingi ikilinganishwa na mitaa mingine. Odhiambo alikuwa akizungumza hayo katika eneo la Korogocho alipoongoza hafla ya kutoa hundi zaidi ya 500 kuwasaidia wanafunzi kuendeleza elimu. Kulingana na mwakilishi wadi wa Embakasi Richard Nyatika, hili litasaidia wanafunzi zaidi kupata elimu, akitaka serikali kuongeza fedha za basari mara tatu kila mwaka.
Lirenzo A. Hiyo itakaa kwa nyumba. Next ni Nyaunyo.
Ombi langu kwa county government na His Excellency Governor Sakaja, nilisema tu huwezi linganisha Korogocho Ward na Karen, huwezi linganisha Mukuru kwa Njenga na Lavington. Kuna tofauti kidogo. Wale ni watoto wa Cerelac, hapa unga ni shida. Kwa hivyo hata wakipatiana basari lazima wa consider watu wa ghetto, kwa sababu watu wa ghetto wanaumia, wana chakula, kulipa shule ni ngumu. So kwa county government of Nairobi, ukipatiana Lavington basari 500, Korogocho Ward patiana 1000, ndio tupeleke mambo ikuwe rahisi, kwa sababu hapo watu wa Korogocho wanaumia, kusomesha watoto imekuwa ni shida.
Tuko na shida sana kuhusu maneno ya basari ya Korogocho, juu watu ni wengi kuliko zile basari wanatoa, hazitoshi area hii. Tungependa serikali waangalie maneno ya watu wa Korogocho kama wanaweza kutusaidia na njia zingine kuliko hii wanatupatia, zile watu wengine wanakosa.
Nimefurahia sana kupata hii cheki ya siku ya leo kwa ajili ya MCA wetu, lakini maneno ya unga na njaa imezidi sana.
Viongozi wa bunge la mwananchi kaunti ya Migori.